Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika Jungu la Spoti, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, siku ya 17 ya mwezi Januari mwaka 2025. Tunahesabu miezi, siku, masaa kabla ya Kenya kwa ushirikiano wa Tanzania na Uganda kuandaa dimba la CHAN mwezi Agosti. Mashindano ambayo yamekuja wakati mzuri ambapo miundo msingi ya michezo katika taifa la Kenya hivi sasa imepewa kipaumbele. Tu katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo hii leo ili kuzungumzia maandalizi ya Kenya, pilka pilka za ukarabati zikiwa bado zinaendelea. Naitwa Abula Ahmed na ninayo fursa kubwa sana hii leo kutangamana na miongoni mwa nguzo muhimu katika Wizara ya Michezo ambaye ni katibu katika wizara hiyo, Engineer Peter Tum. Karibu sana katika runinga K24, ni furaha na fahari yangu kuwa nawe. Tueleze kwanza kuhusiana na CHAN. Mashindano yalikuwa yafanyike mwezi Februari, yameahirishwa hivi sasa, yatafanyika mwezi Agosti. Nafasi nzuri sana kwa Kenya kuzidi kujiandaa kuwa vizuri zaidi.
Ya kwanza ningesema ni asanti sana kwa kufika kwenu hapa ili sisi pamoja tukizunguka kuangalia vile maandalizi yamo, tuone tumefika wapi katika kujiandaa kwa hii kinyang'anyiro ambacho kinaitwa CHAN. Na basi vile umesema ni kwamba jana tulikuwa na ile inaitwa draw. Na hiyo draw ilikuwa ni kutusaidia kujua ni teams gani zitacheza na nani, ndipo sasa tunapoenda kufanya maandalizi tunajua vile tutajiandaa. Na kwa hizo maandalizi sisi hapa Kenya tulikuwa tumejiandaa na East Africa mzima, vile uliona tulikuwa na waziri wa michezo wa Uganda, waziri wa michezo pia wa Tanzania, na waziri wetu wa Youth Affairs na Sports hapa nchini Kenya, na tukaanza kuongea juu ya maandalizi katika hizo nchi tatu, na tuliona kwamba enyewe tulikuwa tumejiandaa vilivyo, lakini hata hivyo tumepewa muda mwingine ambapo sisi tutaendelea kujiandaa kufuatilia vile tumesongesha wakati mpaka mwezi wa 8. Kwa hivyo tumeona tumepewa wakati mzuri ili tuendelee kujikakamua kabisa, ndio tuone kwamba timu zetu ambazo zitakuja kucheza zimejiandaa vile tumefanya draw, wakijua watakuwa wanacheza na nani. Na upande ule mwingine umeona pia kwamba stadium zetu tumeziandaa vilivyo. Kama wangesema tucheze leo tungekuwa tunacheza, lakini sisi tumeshukuru kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo lazima vipangwe na tumepewa muda wa kutosha.
Kuna hatua kubwa sana umezungumzia viwanja, na ulipokuja hapo awali tumezunguka katika uwanja wa Nyayo. Ni uwanja ambao unapendeza ikilinganishwa kwamba ama ukizingatia kwamba ni uwanja ulijengwa zaidi ya miongo mitatu, takriban minne iliyopita, lakini hali yake hivi sasa ni nzuri sana, kuonesha ni kazi kubwa ambayo imepitika hapa kuhakikisha kwamba uwanja utakuwa tayari kuandaa mashindano ya kimataifa kama CHAN.
Ya kwanza kabisa ningesema ni asante kwa yule contractor aliyepewa hii kazi kwa sababu amefanya kazi nzuri mno. Pia wale wanaofanya kusimamia hiyo kazi, wenzetu wa defense wamesimamia na wamehakikisha kwamba wamefikisha mahali ambapo hata sisi tukiangalia kiwanja imerudi mpya. Kwa hivyo ukiangalia kiwanja yenyewe mahali panapochezewa mpira umeona kwamba iko tayari. Kwa hivyo kazi ambayo imeenda hapa, sisi tunasema tumefanya kazi nzuri sana.
Na umezungumzia kuhusiana na draw ambayo ilifanyika siku ya Jumatano usiku. Kenya na kibarua kigumu kusema kweli, na Wakenya wengine washaanza kumlaumu McDonald Mariga, manake yeye kama nahodha wa zamani wa timu ya taifa Harambee Stars ndo alipewa jukumu la kutoa zile timu ambazo zitapambana na timu ya taifa Kenya. Kuna Morocco, kuna Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna Angola na kuna Zambia katika kundi A. Ni kibarua kigumu sana kwa Kenya, ingawa kuna matumaini kwamba muda ambao tumepewa Kenya tunafaa kujiandaa, ni muda mzuri wa kujiandaa Kenya ili kuhakikisha kwamba hata kama si kushinda CHAN basi tunafika katika mahali pazuri kama nusu fainali ama hata fainali.
Mimi nikiangalia ile teams tumepewa na nikiangalia muda ambao tuko nao na pia Wakati ambao tutakuwa tunacheza huo mchezo mwezi wa 8, naona kama tukiangazia vizuri, tunaona kama tuko na bahati kubwa sana. Bahati ya kwanza ni kujua hizo teams yenyewe ni teams ambazo lazima tujiandae vilivyo. Na mimi nilipoongea na president wa CAF, FKF, akaniambia lazima tujiandae kwa sababu tumejua hizi ndizo teams na ni teams ambazo tunajua wamekuwa washinde wakati fulani wa CHAN, na kwa hivyo kwa huu muda tutaweka mikakati ya kutosha kuangalia kwamba tumeshinda. Na sisi tunaingia kama Kenya tukijua tutashinda kwa sababu vile nimekuelezea itakuwa mwezi wa 8. Na mimi niko na uhakika kwamba watu wengi wakati huo watakuwa likizoni, watoto wa shule watakuwa likizoni na watajumuika nasi na hiyo home ground, na pia vile tutakuwa na watu wengi wakitushangilia, tutafanya kazi nzuri sana. And then ya pili ni kwamba ukiangalia kama Kenya tumeandaa stadiums mbili. Tuko na Kasarani, tuko na ingine hapa, na training grounds pia ni nyingi. Kwa hivyo tutakuwa tukiomba kwamba wakati tunafanya hizo trainings tupewe hizi viwanja vingine na CAF ili tuwe na acclimatization, tucheze sisi wenyewe kama East Africans na tuite zile team zingine wakuja tucheze tukijiandaa. Kwa hivyo naona kama tutakufanya vizuri kama Kenya.
Naam. Tukisalia hapo katika viwanja, hivi majuzi ulikuwa katika uwanja wa Eldoret, ukarabati unaendelea. Si huo pekee, bali serikali hii imeonyesha kwamba imeweka kipaumbele kuhakikisha kwamba viwanja vinakarabatiwa na kukamilika katika maeneo tofauti, kaunti tofauti Kenya. Tumefikia wapi hivi sasa, na pengine kwa Wakenya unaweza waelezea miaka inayokuja kuna matumaini makubwa katika kuhakikisha kwamba vipaji vya michezo vitakuwa na mahali, viwanja vizuri vya kuchezea?
Mimi ninapoona ni kwamba Kenya tuko na bahati, na ningependa kushukuru uongozi wa Kenya kwa mambo mawili. Serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu ametutengea pesa ambazo sasa ndio mnaona tukitumia tukifanya ukarabati katika hizi viwanja vitatu, hii ya Nyayo, ile ya Kasarani na ile uwanja mwingine wa Eldoret. Na ukiangalia contractors wako kule kote. Na tulikuwa tunaandaa hivi viwanja hivi viwili ili tuchezee CHAN. Lakini baada ya CHAN pia tutaendelea kukarabati hizi viwanja zote ziwe tayari wakati wa AFCON. Na AFCON sio viwanja vitatu peke yake ndio tunavitengeneza ama kukarabati. Tuko pia na kiwanja cha Talanta Sports City ambayo itakuwa na 60,000 seater. Itakuwa kiwanja ya kisiku hizi, na tunatarajia kwamba sisi kama Kenya tutakuwa tumepanga mikakati yetu tuseme kuliko vile viwanja vingine ambavyo viko katika East Africa na Afrika mzima, kwa sababu ukiangalia Talanta iko na 60,000, ukikuja hapa Kasarani 55,000, ukikuja hapa Nyayo ni 20,000. Kwa hivyo sisi katika viwanja tuko sawa, lakini sasa kwa kuandaa wachezaji, ukiona sasa wachezaji wako na ile world class fields ama viwanja vya world class ambazo watatumia wakitrain. Kwa hivyo watu wa athletics hawatakuwa na shida yoyote kwa sababu tuko na viwanja vya kutosha. Watu wa rugby hawatakuwa na shida yoyote kwa sababu ile Talanta Sports Stadium. Kwa hizo michezo zote ambazo zinaandaliwa hapa Kenya, tukishamaliza kujenga hizi viwanja, mi huwa naona itakuwa imesaidia vijana wetu ku hone up their skills kwa sababu tuko na international standard fields. Yeah.
Miaka miwili hivi sasa, takriban miaka miwili umekuwa kama katibu wa michezo. Nakumbuka siku za kwanza uliingia ukiwa kama mgeni, hivi sasa umekuwa mwenyeji katika wizara hii ya michezo. Tueleze kuhusiana na kazi ambayo umeifanya katika wizara hii kufikia hivi sasa, kazi ambayo unajivunia, mambo gani ambayo umeyaleta katika wizara ya michezo hivi sasa, kusema ukiangalia unasema kwamba hapa hata nikiondoka leo wizara hii nitaiacha katika njia nzuri, mahali pazuri.
Ya kwanza nitashukuru wale ambao tumefanya kazi nao, nikianzia aliyekuwa waziri wangu Ababu Namwamba.
Yeye ndio nilipoingia hapa akaniongelesha, akaniambia vile nitafuata mambo kadhaa ndio nizoee vile upande wa michezo huwa inaendelea. Na pia kidogo kidogo alipoondoka tukapata waziri wetu Murkomen ambaye pia yeye ni mchezaji halisi, na kwa sababu ya hii ile hali yake ya kujua mambo ya michezo sana, tukaendelea kufanya kazi pamoja. Alafu saa hizi tumekuwa na waziri wetu Mvurya ambaye amekuja hapa kwa wiki 2 zilizopita, na mimi naona kwamba hawa ambao tumefanya kazi wote pamoja ni watu ambao walikuwa na maono, na hayo maono yao ndio imetufanya tukaendelea mpaka mahali tupo. Na pia katika wizara yangu naona kama tuko na watu sports officers ambao wamejitolea kana kwamba kama wewe PS ukiingia unapata kwamba wako na vile wanakuendesha mpaka unakuja unafahamu chenye kinaendelea. Na unajua hii kazi ya PS ni accounting officer, na accounting officer ukienda kutoka kwa wizara hii uende kwa ile wizara ingine hakuna tofauti. Ile tofauti tu ni ile goals na objectives ambaye hiyo ministry iko nayo. Na kwa hivyo mimi nikiondoka hapa nitajivunia mambo matatu. Ya kwanza ni kwamba tumekuwa na usaidizi mkubwa kutoka serikali kuu ya kuandaa mahali michezo yanafanywa, vile nilisema stadia hizi zote nne. Na pia nitajivunia kwamba tumeweka mikakati ambapo ukiangalia kwa huu muda wale wachezaji ambao wanachezea teams fulani zote tumekuwa tukiwapeleka kucheza na kufanya mazoezi. Na pia mnajua tulifanya successful Olympic Games in France ambao na ningependa kushukuru rais pia kwa sababu wakati hao walishinda medali 11 aliwaenzi akawapatia hela fulani ili wajisikie kwamba wamekuwa recognized kama heroes wa Kenya. Na kwa hivyo ukiangalia vile tumetoa michezo yetu kutoka pale chini tumeenda hatua kadhaa, na hiyo ndio nitajivunia kama mwenye nimekuwa hapo wakati hiyo maneno yote inafanyika. Na pia wakati huu unaona tumefanya mambo ya uchaguzi wa FKF na ikaendelea vizuri mpaka saa hizi tuko na ofisi mpya, na kwa hivyo hata tukijiingiza katika mambo ya AFCON na CHAN hivi karibuni, tunasema kwamba tuko na ofisi ambayo tuko na hakika itatupatia wachezaji ambao watashinda. And that is why mimi nasema nikiangalia kule mbele naona kwamba tuko na we are happy that we will be able to reach there. Yeah.